Yes, mambo vipi watazamaji wa Didas TV? Leo ni siku nyingine tena tuko Buffalo, New York, na hapa niko na mdau kiongozi wa jamii. Ndio, karibu kiongozi, na ningetamani sana uanze na majina yako, unaitwa nani?
Asante sana bwana Didas TV. Mimi kwa majina naitwa Omari Binduku kwa wale wasionifahamu. Omari Binduku ina maana OB kwa ufupi. Ya, mimi ni mmoja kati ya wadau wa Didas TV. Vile vile ni mwasisi na mkurugenzi wa Bulumba Mboko TV. Ya, ni mkaaji wa hapa Buffalo, New York tulipo. Na nimefurahi sana kwa kunikaribisha kuongelea mambo mbalimbali yanayohusiana na jamii yetu hasa ukilinganisha kule tulikotoka Afrika na hapa tulipo Marekani. Asante sana.
Yes, karibu sana, na hapa tuna mijadala tofauti tofauti ambayo itagusia maisha halisi ambayo tunayoyaishi hapa Marekani na utofauti wa maisha ya hapa na maisha kule nyumbani tulipotoka. So pointi ya kwanza ambayo nitaanza nayo kuhusiana na jamii ya Emo ya Mbondo ama jamii ya Babondo ambao wanaishi huku Marekani. Siku hizi au hapo nyuma kidogo kulitokea tukio ambayo kuna kijana ambaye kabisa aliaga dunia akafariki. Kwa bahati mbaya yule kijana alikuwa yani hayupo karibu na jamii yake. Ya, alikuwa hayupo karibu na jamii yake. Sasa alipofariki ikawa changamoto jinsi atakavyozikwa, kwa sababu kwa utaratibu wa Marekani huku msiba ukitokea au mtu akifariki lazima kuwe process kidogo, kupatikane pesa za yeye kwenda kuzikwa mahali na kulazwa mahali pema. Sasa ikatokea changamoto hizo pesa kupatikana ikawa changamoto, kwa sababu yule kijana alikuwa yupo karibu sana na familia, alikuwa ajiweke kifamilia zaidi. Pia upande wa kanisa hivyo hivyo, alikuwa shiriki, alikuwa ana dini kabisa. Kwa wewe kama mdau wa jamii na ambaye unaangalia maisha halisi ya vijana wanaoyaishi huku, una kitu gani cha kuzungumzia kuhusiana na hiyo situation ambayo imetokea na ni kitu ambacho kimetokea tu siku hizi?
Ya, kwa mtazamo wangu mimi naweza nikasema tu kwanza kwa vijana, kwa sababu kama ulivyoyaongea mwanzoni, tuko katika nchi hizi za kigeni na lazima tumekuja kama ndugu jamaa na marafiki jamaa. Na kwa vijana zaidi mimi naweza nikasema tu, unapokuwa unafika mahali fulani lazima ujitie ukaribu sana na familia. Familia hiyo njo itakapokuunganisha na ile jumuiya, ina maana community yako. Mfano kama ulivyotoa mfano hapo wasisi wa Bondo. Wabondo tuko hapa Marekani tu, tushakuwa wengi kwenye masteti tofauti na siri tofauti. Na pale panapokutana watu kuna ile community, ile jumuiya ndogo ndogo. Kuna yule kiongozi ambao watu wanajitahidi wanaanzisha ile kundi ya M Ambo na Buffalo. Mfano hapa Buffalo tulipo, kama nimesema Buffalo ni kwa sababu hapa. Na yule ambaye yuko pale Arizona, musiri fulani nako kuko jumuiya vile vile. Sasa lazima mtu anapofika, cha kwanza lazima atambulike kwenye jumuiya yake. Kwa sababu anapotambulika hiyo njo itamtambulisha kwa jumuiya lile. Na jumuiya ina ile mikakati yake na zile sheria zake, panapojitokeza na kitu fulani kutakuwa moja, mbili, tatu, nne. Sasa kulingana na swali lako, zaidi sana kwa vijana kama ulivyotoa huo mfano hapo kwa ndugu yetu ambaye ametutoka siku hizi ambazo zimepita, kweli ni changamoto ambazo zimepitikana hapa, lakini kwangu mimi kama mimi sikuona kama zilikuwa ni changamoto nyingi sana. Pamoja kila mtu ana mitazamo yake ya ametutoka kweli. Hata ndani ya familia kuko hivyo, kuna watu ni wanafamilia, lakini hata panapojitokeza kwenye masuala ya kifamilia hautamuona kabisa anashirikiana na wenzake kama ipasavyo. Na ni uumbaji. Mungu anaumba mtu katika na madhaifu fulani fulani ili awe tegemezi kwa mtu mwingine. Kuna watu ambao wanaomba tu kusukuma. Na ila in general unaweza nikasema tu tunapofika sehemu kama hizi lazima tushirikiane na ndugu zetu, kwa sababu mtu anapozaliwa mtu ndiye anaye matatizo. Na mfano hiyo ya changamoto ya pesa, imesemekana hivyo kwamba Kwa sababu mimi tokea Buffalo niko hapa ni miaka sasa, ni miaka 5.5, na hii ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kushuhudia mtu aliyetutoka kuchukua, yani kuingia mpaka wiki ya tatu kumzika kwa sababu ya uhaba wa pesa. Na ukiangalia hapa Buffalo tuna familia nyingi sana, familia ziko nyingi sana, na ndio maana kwa mtazamo wa Buffalo, mtu anapofariki hapa, kila familia tu inaomba kutoa dala 50, kwa sababu kulingana na idadi ya familia tunafikisha hizo pesa hadi zingine zinabaki. Kuna state huko na siri, mtu anapofariki, mimi nakumbuka mdogo yangu yuko pale Texas, kwa siri moja hivi, yani mtu anapotoweka pale, kila familia kulingana na idadi ya familia wanatakiwa watoe dala 500. Sasa ni jambo ambalo ukiambia 500 wewe ni cheke yote. Lakini sisi hapa tungali bado na bahati, tuko wengi. Na kitu kingine nilikwenda kulaumu zaidi kidogo, kwa sababu unajua mtu anapotoka sio wa kulaumu tena. Usipolaumu mtu kama yuko katika uhai wake, yani unasubiria mpaka atoke alafu njoo uanze kwa sababu tulisikia watu walisema hivi, alikuwa ashiriki. Sasa hiyo ilikuwa tena haina nafasi. Yani nafasi ambayo labda tungepashwa sisi kuongea na yeye au walio kama yeye, ilikuwa wakati yule bado mtu angali na uhai wake, na njoo tunafikia wewe tunakuonaka hivi hivi na hivi, kwa nini haushiriki? Kuna vijana wengi tu hawashiriki hapa kwenye masuala kama na hiyo, na labda hatuwezi tukaongelea tu kwenye misiba, hata kwenye masuala hii ya mbalimbali ya kifamilia hawashiriki. Sasa unapoona mtu labda kuna kitu ambacho labda anatakiwa yeye akifanye, ni vizuri sana kwanza kumfikia, kumshauria ili muone labda atakavyoendelea, kuliko mimi niliona kwa wale wote ambao walilahumu walikuwa washirikiani, ilikuwa tena haina nafasi. Na kweli sisi wote sio wakamilifu, basi Mungu azidi kuturumia kwa hayo. Na waliobaki sasa, wale ambao labda hawashirikiani na wengine kwenye masuala na kama na hayo, na wanajua sisi wanadamu tuna matatizo, basi wale njoo sasa wa kuwafikia. Angalia moja hapa hivi tuna hasa kwenye masuala ya vilio tunasikia kuna vijana wengine hata mchango wake hivi hata hizi dala 10 tu, na vilio vya hapa na vilio vya nje, dala 10 tu mtu anayetumika, lakini anadhani labda sisi hatuoni. Kwenye zile list huwa tunasoma majina fulani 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 fulani, na ukiangalia hata hii list kama sisi watu nani wa Buffalo hapa tumekawia kwa sababu ilifika mpaka idadi ya watu 133 tulikuwa tujafikisha kile kiwango, na ndio maana hata mwenyekiti alitangaza kwamba kama tumechelewa ni kwa sababu ya idadi ya pesa. Ina maana kuna watu ambao hawakutaka kutia pesa kwa wakati kwa sababu labda inaweza kuwa mmoja wapo ya hiyo alikuwa hapana. Kwa hiyo hiyo njoo kwa fupi. Na umesema ya kanisa. Kanisa kwanza naweza nikasema kanisa, sisi tunachukulia kanisa kama kanisa jengo, lakini kanisa tu ni watu kimantiki ya maandiko matakatifu wanaokusanyika ili kwa kumwomba Mungu wao. Lakini kwa sababu kuna zile tamaduni ambazo sisi tunajijengea, mtu anapofariki anazikwa na kanisa nini na nini. Lakini mtu sio wa kanisa, mtu ni wa familia. Na ndio maana mtu akifa anaweza kazi, aidha asizikwe na kanisa, anaweza akazikwa na familia. Asipozikwa na familia aidha kanisa, mtu anazikwa na serikali. Lakini sasa sisi kanisa kweli inatuonyesha, ina maana inatukaribisha, inatutia uwepo. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kazani kwenda kanisani labda njoo yeye kuwa mtakatifu, hapana. Ila inatupatishia ile njia ya kuonyesha huyu mtu ni muumini. Na panapotokea na swala kama lolote lile la kiimani, basi kanisa liwe pale tayari kwa kukabiliana na lile swala. Ndio maana hata kiongozi ambaye ndiye alikaribisha viongozi wa kanisa pale, baadhi wakatoa zile sala, wakatoa maombi. Basi hata kama kulikuwa kuna kanisa kabisa ile nasema alikuwa muumini fulani, lakini yote hayo tu kwa ufupi, unapofika na wewe ni muumini, lazima ushirikiane na wenzako katika imani ya hiyo. Labda naweza sema ni kwa ufupi kulingana na swali lako.
Yes, kama nilivyosema tutagusia pointi tofauti tofauti ambazo zinahusiana na jamii. Pointi nyingine ambayo nilihitaji tu nisikie maneno kutoka kwako ni pointi ambayo ukiangalia asilimia kubwa ya jamii yetu zaidi sana upande wa vijana, kuna matumiaji mabaya sana ya kimtandao ya upande wa TikTok, ma Instagram, ma Facebook, vitu kama hivyo.
Kuna utumiaji mbaya sana. Mtandao unatumikwa kwa namna moja ambayo inaonekana ishakuwa kituo ama mahali kwa kuchafuana. Unaona, nitolee mfano, utakuta watu wakiwa kwenye masherehe, kuna baadhi ya utakuta mtu kajazwa vibe imempanda na amejazwa na Roho Mtakatifu. Kuna wale wanachukua video, baada ya dakika ngapi unaikuta mtandaoni. Kuna tukio ambalo labda inaweza ikatokea kwenye labda apartment, watu wapo, sijui familia, mke na mme, kunatokea changamoto za kutokuelewana, watu wanashoot, wanaposti. Kuna wale ambao wanatumia mitandao kwa ajili ya kutukana, kutumia matusi, kuchambana. Utakuta yote ni matumizi mabaya sana ya kimitandao. Unaona sababu ni nini zaidi ambayo si kama desturi zetu na tamaduni zetu, na ukiangalia tulipotoka kidogo ni vitu ambavyo tulikuwa tunavitumia kwa ajili ya mawasiliano, lakini kwa huku watu wanavitumia kwa ajili ya kuchafuana, yani inatumika vibaya sana. Unaona shida ni nini zaidi, na upi ushauri wako, na sababu ni kuu ni nini zaidi ambayo unaona jamii yetu asilimia kubwa tunatumia mitandao vibaya?
Ya kwanza mie ni kwa swala hilo nakumbuka kuna kipindi hapo nyuma niliwahi kukifanya tungali na marehemu Patrick, lakini sikutaka kukitoa kwenye mtandao wa YouTube, nimebaki nacho kwenye kompyuta yangu. Ilikuwa inaongelea kuhusiana na ulimwengu wa utandawazi. Ina maana kichwa cha somo ilikuwa ulimwengu wa utandawazi unaozalisha utandawazimu. Ina maana tuliongelea kuhusiana na haya mambo ya mitandao haya hayo ya kuchafua watu kwenye mitandao ya kijamii. Kweli hakuna kitu ambacho kinakuja alafu kikakosa uzuri wake na mabaya yake. Yeah. Yaani huo ni uhalali wa kila kitu. Mitandao kwa wenzetu, kuna wenzetu wanaishi kwa sababu ya mitandao tu. Hizi YouTube zinalipa watu, kuna watu wanafanya biashara kupitia mitandao. Hao ndio wale wafaidika. Na wengine wao mitandao ni kwa sababu ya huo mfano uliotoa hapo ndio sasa ilishakuwa sehemu ya matusi ya kila mtu anaona sasa huyu jamaa hata Obi amemkosea na tuko naye Bafano kuliko tu kunifikia Obi aiza tuongee sasa yeye sasa anapanda kwenye mtandao wa kijamii sasa ndio anaenda kumsema Obi kule. Hiyo haileti kitu chochote. Huo mfano huo wa kushika mfano video aiza picha kwenye matukio kama na hayo, mfano sherehe au tafrija yoyote ile, niliwahi kuiongelea kabisa kinagaubaga kwenye lile swala lile ambalo tuliwahi kuongea na kaka hiyo siku. Inawezekanaje mtu mfano na nilitoa mifano tu kabisa bayana. Kuna tukio mfano dada yangu mimi labda amefunga ndoa, katumikisha sasa ile sherehe ambayo tunaita harusi. Alafu watu wanafika pale, yeye yule ambaye amealika watu wake na amemwalika na muhusika ambaye ndio ule mshika matukio yote, na maana cameraman wa siku. Sasa hatujakataza, aiza hajakataza mtu labda kushika picha aiza video ya rafiki yake, lakini utakuta kuna watu anakuja anashika video, na kama vile ulivyosema kwenye sherehe kuna matukio mengi, mtu akajaza na Roho Mtakatifu, sio mtakatifu, alafu kuna wengine michezo ya aibu mula, alafu unashika tu mara moja na unatia kwenye mtandao wa kijamii. Sasa inatokea yule mwenye tukio, mwenye ile sherehe, kwa sababu kabla hata yule ambaye ameshika yale matukio hawezi akarusha kamwe bila kuhusisha mwenye sherehe, aangalie ni kitu gani ambacho anaomba, aidha kuongeza, aidha kupunguza. Kwa sababu kuna sherehe zingine, sherehe inaweza kuwa ni nzuri lakini ikaribika kwa kitu kidogo tu. Ah, mbona mlikuwa watu hivi ambao kuna watu walikuwa wanavalia vibaya, kumbe kupitia yale mavazi, kupitia yale matukio ndani ya sherehe ikaharibu taswira yote ya sherehe. Ndio maana huwa wanaita hapana, hiki ondoa, hiki ondoa, hiki ondoa. Kuna wakutapika, kuna wakuanguka. Sasa hiyo sio uhalisia. Na ndio maana huwa wahusisha ili anatoa kile kibaya, anaacha kile kizuri, ili kisiharibu picha ya sherehe yenyewe. Sasa utakapoona mtu anashika tukio mbaya anarusha, na hata yule ambaye amelipwa pesa zake ili kwa sababu ashike video zile na kuanza kurusha kwenye mitandao ya kijamii, Basi huyo tayari anatumia huo mtandao vibaya. Ulimwengu wa utandawazi unazalisha kwake utandawazimu. Mfano mimi niliwahi ku dada mmoja ambaye iko nani hapa, iko hapa Rochester, ni saa moja na hapa tu. Aliwahi, kuna sherehe moja hivi aliwahi, tuliona ulikuwa unacheza kabisa hiyo siku. Nikamuuliza ulionaje? Akasema niliona kupitia Facebook ya mwalimu mmoja hivi, sitataja jina lake, ni mwalimu mmoja hapa kwetu Buffalo. Kumbe alikuwa anatia live kipindi tunaseketa kule. Sasa tunaona mfano kama huo. Yaani yule mwalimu yule kwa nini ametia video? Sherehe sio ya kwake. Kuna mwenye sherehe mule ambaye yeye amealika mtu wa kushika. Kwa hiyo yule mtu ndio wa kutuma vile vitu. Kama ni picha shika na rafiki yako, kama ni video ita rafiki yako pale, kwa sababu hii mitandao ya kijamii, kwa sababu tuko katika hizi nchi za kimagharibi, lakini kuna nafasi nyingine unaweza ukafika tu kaanza kushika, labda inakuletea matatizo, aidha ukafungwa. Kuna siku ile ya snow pale, kuna watu walikuwa wanabomoa nani maduka, wanaiba vitu. Sasa labda wewe tu na ule ushamba ushamba ukaona labda mbona watu wanatoka mule, acha nishike picha au za video, watakuua kwa sababu wapoteze ule ushahidi. Kwa hiyo kwa kifupi tu naweza nikasema hivi, tutumikishe hizi simu, tutumikishe hii mitandao ya kijamii kwa yale manufaa zaidi ambayo kila mtu akiona aseme hapa kabisa ya kweli hatuwezi tukakataza mtu, kwa sababu kuna wengine katika kuchafua watu njo kupata kwake. Si tunasikia kuna wamoja wa TikToker akichambana akisema matusi kwake njo anafuatiliwa. Mimi sikuwahi ku TikTok, lakini huwa nasikia wenzangu baadhi ambao wako yani nilimsikia fulani hadi saa 9 za usiku alikuwa anaongea ku TikTok. Sasa nikamuuliza hizo saa 9 wewe ulimsikia? Kwa sababu hizo saa 9 na wewe ulikuwa wapi? Na maana na wewe ulikuwa ku TikTok. Na alikuwa anasema kabisa mambo ya ajabu. Kwa hiyo kupitia yale mambo ya ajabu kwake, kwa hiyo kwa wale ambao wanaona ni mabaya labda waachane na yao, na wale ambao wanaona kwao aseme yale mabaya ya kuchafua njo kupata kwao, basi itakuwa ni vigumu sana kuwakataza. Kwa hiyo tutumikishe tu mitandao ya kijamii kwa busara sana, isiwe nafasi ya kuchafuana, aidha usirushe vitu ambavyo labda havikuhusu ili kwa sababu ya kuchafua watu wengine. Mfano tosha tu, kuna kijana mmoja aliwahi kujikuta tu anaenda kufua kulangri iko na mizigo ya kumbe kuna vijana tu, ina maana alikuwa mugari tu au ambao wana hizi simu za kuvuta sana hizi hizi simu za 2000 ambazo wakina dada zetu wanadhibiti zaidi. Yawezekana sasa yeye akajikuta tu kwa Facebook, imekuwaje? Tena niko na kale ka garoni ka mafuta kale na kipamba cha nguo. Sasa sasa tumekuona ku Facebook. We, yani Marekani mpaka unabeba. Akashangaa imekuwaje? Kumbe yawezekana kulikuwa mtu ndani ya gari tu, alipomuona akazoom ile nani, akashika video, akazoom, akazoom, akashika, akashika, basi akantupa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwake ilikuwa ni maana nani na ina maana gani? Njo utandawazi, lakini utandawazi unaozalisha utandawazimu. Hiyo ndio kwa ufupi tu bwana Didas.
Yes, ni hatari sana.
Yeah.
So ukiangalia mfumo wa maisha ambao sisi Wabembe tunaoyaishi huku, kwanza ukitathmini na kutafakari utagundua kwamba kwa Marekani tu pekee ina Wabembe wengi wengi sana ambao sasa hivi wanaishi Marekani, bila kuangalia Canada na sehemu zingine. Lakini ukiangalia mfumo wa maisha ambao sisi Wabembe tunaoyaishi huku Marekani, na ukichunguza kuitazama ile zone yetu ya Fizi, bado utaangalia ipo nyuma sana kimaendeleo, na Marekani na Wabembe wengi. Sasa ni swali ambalo nakuwa najiuliza, nini sababu ya ile zoni kuwa nyuma kimaendeleo? Kwa maana kwamba hao Wabembe ambao wapo huku na kule ndio kwao, hawawekezi nyumbani, au mfumo wa maisha wanaoyaishi huku labda hali si shwari sana inayosababisha wenyewe kuendelea kupiga hatua na kufanya maendeleo upande wa nyumbani. Sijui kwa pointi hiyo na kipi cha kuzungumzia zaidi, nini natufelisha zaidi?
Bwana.
Bwana Didas, kwanza hilo ni swali nzuri sana, na hili swali ni swali ambalo liko pana zaidi, na labda tupatapo tena muda tunaweza tena tukaendelea na vipindi vinavyoendana na maswala kama haya. Unajua, kama ulivyosema, tuko wengi hapa, tukiacha kwanza Uingereza kwa sababu hapa kabisa Marekani, na mimi nadhani utofauti tuliokuja sisi na baadhi ya wengine labda ni zile njia. Unajua sisi tunakuja hapa na kwa njia moja au nyingine tu ukiangalia tu kuna ule utofauti tu kidogo, lakini huu ni ukimbizi mwingine. Huu ni ukimbizi mwingine. Pamoja tunataka kubadilisha badilisha kajina kama kakujipatishia kale ka heshima kidogo hivi, lakini ukimbizi tu. Tulitoka Kongo tukaingia nchi ya pili ambayo ni Tanzania, wengine Kenya, nchi ya pili ya ukimbizi. Alafu tena tukatoka mule mpaka tukaja hapa, ni ukimbizini tu. Lakini sasa inabadilika tu jina, tuisha kuwa ni wahamiaji, immigrant, eh? Wahamiaji, lakini ni wale wale. Sasa tunakuja hapa hakuna tofauti na vile tulivyokuwa pale kambini. Na ndio maana unaona tunapofika hapa ni kama vile sasa tunafika, tunashindwa kusahau kama hapa bado tuko kimbizini. Na unajua hii nchi inavyotia watu huru sana.
Yeah, unajisahau mpaka unajisahau.
Yaani uko free kabisa. Yaani uko free kabisa. Mfano hivi mimi hapa hivi nikijisikia kesho nitaenda, yaani nitaenda kusaini mikataba na benki, mfano nanunua nyumba. Yaani inanipa ile hapa sasa nimefika. Lakini walio na macho ya kuona wanajua kwamba tu hapa tuko kimbizini na hapa hatuko kwetu. Na ndio jambo la kwanza ambao channel zetu, hata nakumbuka siku moja tulifanya kipindi na baadhi ya wazee kuambia vijana kuhusiana na mambo ya uwekezaji, akiba na uwekezaji. Ile Fizi yetu ile kama unavyosema tuko wengi hapa, kitu narudi nyuma ni kwa sababu walio wengi kwanza tujakuwa na hayo zaidi sana kwa vijana. Vijana wengi kwa sababu watakaoendeleza ile Fizi sio tena wazee, ni sisi ndio tunatumika kazi. Wazee wengi tena hapa watumiki, na kama hata atatumika lakini sio kama kijana. Sisi bado tuna miaka mingi ya kutumika. Sasa vijana wengi sisi tumekuja, tumetoka kule, hatuna hayo maono, hatuna hayo mawazo. Walio wachache sasa ndio wanaona, kwa sababu kila mtu na mitazamo yake. Kuna mtu anafika hapa nadhani hapa sasa nimefika. Lakini sisi wengine wanaharakati tunasema hapa hivi hatujafika. Ndio maana tutaendelea tu kuhamasisha vijana wengine kwanza kuwapatishia ule moyo wa kusema sema pamoja tunaishi hapa, lakini kwanza tuwe na kale kawivu kidogo. Hivi kwa nini niendelee tu kutumikia nchi ya Marekani, tena ile faida ndogo ndogo ambayo naipata tena kuwekeza katika nchi ya Marekani? Kwa sababu wenzetu wanachokifanya hapa, hawa wazungu hawa, ni ile ambao wanaita ukoloni mamboleo, ukoloni ambao umetengenezwa. Yaani utofauti na ule wa mbele wa kupigwa fimbo, ukatae usikatae utakwenda tu, yaani utaenda kutumika. Sasa wakachakachua, ina maana wakautengeneza tengeneza hivi, wakaupamba upamba hivi. Sasa kuliko kupigwa fimbo, sasa sisi wenyewe ndio tunakwenda sasa kujiombea. Sasa mimi nataka kwenda Marekani, unasaini mwenyewe. Ina maana wanakuandaa udanganye kidogo kwa sababu ili uje hapa, na unadanganya kabisa. Ukifika kule migration wanasema mkifaransa kuprêter serment, ina maana kuwapa kiapo, aseme yote ambayo yenyewe nitaongea hapa ni ya kweli, na wewe mwenyewe unajua kabisa nafsini mwako hapa mimi nadanganya. Lakini unadanganya kwa sababu kwanza ufike. Kwa hiyo Fizi yetu, mimi nachukua mfano tunapokutana kwenye hafla, mfano kwenye mavilio, kwenye makundi ya vijana, panapojitokeza na maswala kama, yani swali kama hilo ambalo umetoka kujibu nani kuswali hapo, yani utakuta kuna vijana wanatoa majibu ambayo inaonyesha tu, na unaona huyo bibi huyo aisha kuwa ni baba mtoto, baba watoto ambaye kesho kesho kutwa labda atapata mwelekazi mfano, lakini majibu
Mtoto wa familia.
yanayotoka ndani ya kinywa, kule tena, yani anayetoa wazo la kusema kuwekeza nyumbani anaonekana kama vile hana akili sawa. Lakini hatutajifunza kama Nakumbuka mfano kuna kipindi walipiga watu masasi hapa. So nakumbuka watu 10 wakafa. Unaona Buffalo yote. Wabembe wanasemaka ikau. Ina maana kila mtu alikuwa, ina maana unaenda msoko nadhani aiza na mimi nikitoka watanipiga. Na watu lazima waanze kujifunza alama za nyakati. Yule kijana aliyepigana masasi, watu wakafa. Lengo la yeye kupigana risasi ilikuwa ni nini? Amesema na vikatangazwa kwenye vyombo vya habari. Lengo lilikuwa tu ni moja, watu weusi wanazidi kuwa wengi ndani ya nchi zao. Hiyo ni nukta ya kila mtu ajifunze. Kumbe maana yake ni kwamba tunaishi ndani ya hizi nchi, lakini kuna watu hawatupendi. Sasa hilo lazima tujifunze. Kumbe ile kidogo vijana, kumbe ile kidogo tunayopata hivi baada ya kuoa hizi pesa watu na waoa nyingi hizi za 18,000, baada ya kupata wale watoto na kupata ile kidogo kidogo, sasa tu kuliko kuwekeza sana, mimi kwa mtazamo wangu, kuliko sana sana hapa. Mimi nitaka tu kusisitiza na kusema kwamba kwa vijana, baada ya kujikita zaidi sana na masuala ya hapa, ushakuwa na mwenzako ndani ya nyumba, mnaendelea kutumika kazi na kupata watoto, tusiwekeze tu hapa, tuwekeze kule tulikotoka, kwa sababu ndiko nyumbani tulikotoka. Panapojitokeza tatizo hapo, utaenda nyumbani kwenu. Kuna vijana wenzetu huko Burundi, sisi tunashuhudia Ethiopia, Somalia, wanafanya kazi sana. Pesa zetu zikuwe tu kwa sababu ya kununua manguo. Yaani utakuta hata kwenye mavilio vijana tu maubishi ni ya kuvaa vaa. Kuvaa nini hapa? Yaani kuanzia from Monday to Friday huko kazini. Utavaa kwa sababu utaenda wapi? Ndio maana labda naona watu wengi wanapenda masherehe sana kwa sababu kule kusherehe ndio sasa wanapata muda wa kuvaa. Na hiyo masherehe sitayagusia sana kwa sababu moja ya sababu ambazo tunaambiwa sisi wa Kongo sana inatuzubaisha ni masuala ya sherehe. Kwa hiyo swali lako ni kwamba, jibu ni kwamba tuwekeze nyumbani. Tusisema sema kuko vita, hapana, wenzetu wanajenga. Hata kule Goma kwenyewe watu wanapiga kwanza Goma katika miji mizuri ambayo inaendelea kujengwa vizuri. Goma iko nafasi ya kwanza Mkongo. Na ndio kwenyewe watu wanapiga. Kule kwetu hivi hakuna vita kabisa miaka yote hii. Kwa nini tunashindwa kujenga? Tununue viwanja. Tulikuwa na kipindi kule ile siku na tulikuwa na wewe wana Dida. Wazee walisisitiza kiwanja ndio kitu cha kwanza baba. Hiroshima kule Nagasaki walipiga mabomu, lakini kwa sababu ilikuwa ni ardhi ipo, wameshaijenga. Sisi tujenge, tununue viwanja. Yaani unachukua 3,000 imwa tu na unatoa tu kiwanja hivi. Siku moja tu ingine hivyo na hivi. Hiyo ya kusema gari inaharibika tena unaenda kuchukua ingine ya 15,000 mpaka unajiingiza kwenye mikopo ya ajabu. Yaani mpaka unakuwa mtumwa wa mikopo tena ndani ya nchi ambayo uko, ina maana uko ndani ya nchi mtumwa, tena unajitia wewe mwenyewe kuwa mtumwa wa mikopo mikopo tena kwa mambo ya ajabu. Angalau nyumba, kwa sababu nyumba unalala na kuzaa kwetu kwa watoto wengi lazima mtu achukue nyumba kwa sababu hii ya mahama ya hapa na hapa. Na mimi siamini labda watu wengi wanachukua nyumba eti kwa sababu wanapenda kuchukua nyumba. Hapana, ni ile tu hamahama ya watoto. Sisi tunazaa, wewe unajua sisi wa Afrika tunazaa sana. Wewe watoto 10 mara unaingia hapa mara, ndio maana watu wanachukua hizo nyumba ili kwa sababu waishi na watoto. Lakini vijana kuvaa sana nini, lakini kila mtu na mtazamo wake. Hayo njoo. Lakini siku yenye tunaweza tukamua sisi vijana hapa wa Babondo, kila mtu tu. Nilikuwa msibani pale nani aioa kipindi ile kijana nani akakutwa amefariki pembeni ya garbage. Mpaka nikaangalia vijana ambao tulishiriki kule msibani, nikasema tu kila kijana huyu mmoja, alafu aseme tu mimi nimenunua ka kiwanja kangu nyumbani kwetu tulikotoka, na ajenge tu hizi nyumba tu za chini chini za kawaida tu za tofali tu za chini chini, ile Fizi yote itageuka. Lakini hizo akili ziko wapi? Utakuta kijana anasema sasa, unajua thamani yake kiatu ni 700. Unajua nani thamani ya saa ni 400. Sasa maana yake nini? Na kuna watu wengine wanalazimisha mili hata kupendeza wapendeza, lakini kupenda kuvaa vitu vya bei. Kwa hiyo hapo tu nitaka kuchekesha tu kidogo. Kwa hiyo niseme tu kibembe kidogo. Wambaka zaidi sana betu bali ono to tubile malenga zaidi sana omboka kweli anu atole manya mafundisho tani we haja uli yobe Kweli ni kema kiuchitanzwa sana na wazee vitu alya uliyobe, lakini bope kabisa ano talito na mama fundi chotole mwatambe tu bana nibe hanu binu yenu hano bope alole ule utwa ufundishe ule utwa saka i ole na owele ule mbaka toleano ile ule mwana amanye nibe kumbe toleano, lakini takiwa wale yetu hata kama abuchwa hano ni ino etokiyo sumba sumba bana bane tu ba Banyarwanda bano bakibo cy'Abanyamulenge bachule bashi ulo wabo balo bachimbele jati balo babula kama hali tale yabo. Ina maana wale uchitofautisha kati ya uraia na kuna neno ambao yani walikosa kutofautisha kati ya uraia na kuna neno ambalo limekwepa kwepa hapa. Kwa hiyo lazima uambie watoto ukweli. Kuna sisi ambao tunachukua ma citizen, yani kuchukua citizen hapa huko Muamerika kwa sababu ya sheria tu, lakini sio Muamerika. Ndio maana na mwenyewe anachukua citizen, tunakutana sote kwenye mavilio vya emu ya mbonda bapa, kwa sababu yeye ni Kongomani tu, ni Mbembe bwana. Hiyo ndio kwa ufupi. Ile Fizi tukitaka igeuke, hata zile barabara zenyewe sisi wenyewe tunaweza kutoka Uvira pale hadi kule tutajenga, tuna pesa zetu. Mbona nani pesa za masherehe hapa, ukisema tu sherehe pa na wa 200 anatoa za cash hapa. Sasa vitu udogo tu, lakini kule tunaweza tukafanya vitu vya ajabu. Hatuja decide, ila tutaendelea. Na njoo muhimu wa ya emusi. Kama emusi ya Marekani ingekuwa nguvu hapa, emusi isikuwe tu kwa sababu ya vilio tu, kwa sababu kuna watu wengine wanatia tu emu ya mbondo Marekani ni kwa sababu ya vilio tu. Tunaweza tukafanya vitu vingi mpaka kushangaza ulimwengu. Na njoo ule wivu wa wengine makabila wanasema ah, Wabembe wako wengi Marekani, kwa sababu walikuwa wanajua sema sisi tukija huku tutafanya hayo mambo. Hakuna orientation hata kwa kusoma kwa watoto, hakuna orientation. Ndio maana utakuta kila mtoto anasoma tu, akipata diploma anaingia kampuni hivi na hivi na hivi. Ya, njoo hivyo bwana Didas TV.
Yes, nisichukue sana muda sana kwa sababu mada ni nyingi, pointi ni nyingi za kuzungumza. Tutakutanana kwa wakati mwingine.